Naye naibu gavana wa kaunti ya Taita Taveta Christine Kilalo ameitaka wizara ya madini na uchumi samawati kuangazia vyema sheria ya madini na kuipa kipaumbele kipengee kinachomhitaji mwekezaji kupata idhini ya mmiliki kabla ya kuingia katika ardhi kufanya uchimbaji. Kilalo aidha amesema itakuwa vyema iwapo serikali ya kaunti vilevile itahusishwa badala ya kumhusisha mwenyeji ama mwenye ardhi pekee.
Serikali ya Kenya iko katika ngazi mbili, serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti. Kuna sheria zetu ambazo bado hazijawianishwa na katiba. Kwa mfano sheria ya madini, that is what I was talking about. Maanake katika sheria ya madini inazungumzia consent itoke kwa mwananchi mwenye shamba, which is correct, lakini hiyo shamba si iko kwa kaunti, lakini sheria inaruhusu yule mwenye shamba atoe consent na anaweza kutoa consent yake hata county government haijui. Have economic value inatakana ibaki vile ilivyo ili tuweze kupanga investment. Tukifanya land use plans ya hizi ranches wakikubali zote zifanyiwe land use plans, alafu waweze kuwekeza katika vitengo mbalimbali vile wametambua, it will be of economic value to Taita Taveta. Tukumbuke kwamba Taita Taveta asilimia 62 ni Tsavo National Park where we don't have a say over it.
Sababu tunafanya madini kulingana na vipimo ya mining. Hii shamba itaweza iweka wawekezaji wengi sana.
Naam, kutoka Taita Taveta tuna